Wa Young African. Ndugu vipi?
Fresh kabisa mjomba.
Amani ipo?
Amani ipo.
Mbona kinyonge sana?
Kinyonge cha nini bro?
Mbona kama hujiamini amini hivi?
Mimi najiamini mjomba. Nipo vizuri.
Anayekutazama hivi pale anahitaji kufahamu kwamba jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Mpenda almaarufu Kibore.
Musa Mpenda almaarufu Kibole.
Kibore ya.
Kwa nini umeitwa Kibole?
Ah, hilo jina tu la utani kwa sababu mimi mfupi ndio wameamua watu kuniita Kibore.
Ah, kwa hiyo leo mtu mfupi tunamuita Kibole.
Ya. Hivyo hivyo.
Mnaenda kucheza katika mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain kutoka pale nchini Tunisia. Mchezo kwanza unautazama vipi baada ya mchezo wa kwanza kutoa suluhu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Ah, ukizungumzia mchezo ni mchezo bado ni mgumu. Ila kwamba mimi namwamini ni kocha wangu. Sawa. Pamoja kwa tupo ugenini. Ila kwamba kwa sisi yani tuna advantage kubwa sana. Kwamba kule sisi sare yote kwamba sisi tunasonga mbele.
Sare yoyote mwisho wa siku mnaweza mkapata matokeo, lakini wanasema kwamba anayecheza nyumbani anakuwa anapewa advantage kubwa sana kuweza kupata matokeo.
Yaani kweli.
Wewe umeshindwa kwako.
Si ndio mchezo? Mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, sare na
Kwa hiyo kuna kufungwa, sare na kushinda. Kwa hiyo Yanga tuiweke katika upande wa kuweza kupata matokeo katika ardhi ya Tunisia kule.
Ya.
Tunaiona Yanga kweli kupata matokeo?
Ya. Yaani hapa kitu kidogo tu ambacho kocha alikosea. Wale ni watu wawili Aziz Ki na Mzee Faisali. Wale mimi ninachomuomba kocha yangu. Na kama hata nisikia wale mmoja hapo asianze. Yaani kama Mmoja atokee sabu, kama ataanza Aziz Ki, yule Faisali akae benchi.
Mmoja aanzie benchi. Wewe unaona pale nani ambaye anaipaswa kuanza sabu?
Kati ya Faisali na Aziz Ki. Mimi nataka nani atokee sabu? Faisali.
Faisal atokee sabu.
Ya.
Lakini kuna siku swali hili aliulizwa na Nasreddine Nabi, kocha wa Young African, aliulizwa kwamba kusema kwamba kwa nini unawachezesha Faisal na Aziz Ki? Jibu la Nasreddine Nabi amesema kwamba Aziz Ki wakati mwingine anacheza kama ni mshambuliaji anayetokea pembeni. Tunaona mfano wa Lionel Messi kutoka pale PSG. Ni mchezaji ambaye anayetokea pembeni, lakini mwisho wa siku anaingia katika upande wa kushoto. Anacheza upande wa kulia lakini anaingia katika upande wa kushoto. Ndiyo sababu ya kocha Nabi kumwanzisha Aziz Ki pamoja na Salum Toto.
Ah, hapo hivi kwa sababu yule Messi ni Messi, uweze kuzungumza na watu kama sisi wa huku Bongo Tanzania. Yaani kwamba Aziz Ki kama Aziz Ki ni yule, au tuanze kwa kurudi kwa Faisali. Faisali kama yeye namba yake ambaye namba yake asilia Faisali namba 10. Na tu mwenyewe kwamba akikaa namba 10 sio wenyewe mashabiki wangu wote tuna enjoy. Unajua? Anakupa ambacho kwamba tunachokihitaji nini.
Kwa wewe pendekezo lako kwamba unahitaji Faisal na Aziz Ki mmoja wapo aanzie bench. Na umesema kwamba Faisal aanzie bench amwachie Aziz Ki. Kwa mtazamo huo unaiona Yanga kwenda kupata matokeo katika ardhi ya Tunisia?
Mapema sana mjomba.
Lakini na wale nao pia sio wazembe huyo.
Wewe pia o nini?
Ni wale Club Africain.
Sawa ndio, lakini hapa sisi tumekuwa sisi wenyewe tu kwa sababu tu na mwalimu tu au si mwalimu kama siku zile. Nadhani kama kile kikosi ako anacho kama yeye, ila kwa sababu ndio kama yeye alikaa kwenye benchi ndio unaweza kusema Nabi kapanga ile kikosi, lakini kile kikosi alipangiwa.
Kuna kauli wanaosema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ni kama vile mnahitaji mwageze kile ambacho wanachokifanya kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Inaonekana nyie kwenu mna struggle sana kuweza kupata matokeo, lakini wao Simba imekuwa rahisi sana kuweza kupata matokeo. Hili nalo pia unalizungumziaje?
Ah, Simba kama Simba kwa mechi za kimataifa wale hawana upinzani. Wale wapo vizuri kweli.
Ni Simba hao.
Ya Simba.
Unakiri hilo?
Hilo mimi nakiri.
Kwamba hawana mbambamba.
Hawana mbambamba, wale wakifunga kazi wameweka kazi kweli. Ya.
Mnaonaje sasa hili swala mliige nyinyi kwa upande wenu wa Young Africans?
Ndio sasa tutakutana Juma ngapi? Jumatano, si ndio?
Yeye katika mchezo wa marudiano.
Ya. Yaani hapo ni ushinde ni lazima, si ushindi upo.
Kwa hiyo nyewe Yanga mnatuhakikishia kwamba mnapata matokeo kule kule Tunisia.
Tunapata matokeo tena mazuri sana.
Naye pia nataka kufahamu kwamba jina lake anaitwa nani?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina langu mimi naitwa Juma aka Lolo.
Kwa nini AK Lolo?
Of course Lolo ni jina la ukoo. Jina ambalo ni la babu yangu, kwa hiyo nimeitwa mimi Lolo. Yeah.
Mwenzako, jirani yako, ndugu yako, doto wako, kura yako, Jumatano anaitupa karata yake ya pili kucheza na Club Africain katika uwanja wa kule Tunisia.
Unaiona Yanga kutoboa katika hatua hii?
Kwa hilo ndugu yangu, mimi sina mengi ya kuongea, ila kwa maono yangu, yani Yanga kufika kule bado.
Kufika katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika Kwa nini bado?
bado sana. Kwa sababu anaonekana Yanga hapa nyumbani ndo anafanya vizuri kuliko kule. Kule amwachie Simba tu.
Hiyo huku Simba mnafanya vibaya.
No, tuko vizuri, lakini sisi tunaangalia mbele. Hatuangalii nyuma, tunaangalia tupige hatua, twende mbele. Lakini sasa mwenzangu yeye anapenda sana kuangalia, anarudi nyuma, baadaye apige hatua kwenda mbele, yeye anarudi nyuma. Kwa
hatua gani ambayo Yanga yeye anaipiga kurudi nyuma?
Ndo kama hivi, nyumbani anafanya vizuri, lakini akienda kimataifa haonekani. Ya, kwa mfano kama wageni wamekuja nyumbani, katoa sare. Wewe unafikiri wewe kama wewe kule ataenda kufanya nini?
Lakini mpira siku zote una matokeo matatu.
Of course ni sawa, ila nyumbani unatakiwa kwanza wewe utambe kwa sababu upo nyumbani. Amuige kwanza Simba mnyama. Simba yani mgeni yoyote akija nyumbani hawezi kuondoka hivi hivi. Yaani lazima Simba apate matokeo kwa vyovyote.
Kwa Yanga inabidi amwangalie Simba.
Ya, kwa sababu yule ni mkubwa tu. Yaani mkubwa siku zote ni mkubwa tu. Umeona Ya.
Mkubwa kwenye soka.
Kwa vyovyote yani Yanga hawezi kumfikia Simba.
Kivyovyote Yanga hawezi kumfikia Simba.
Yaani ukizungumzia kwenye masuala ya mpira, Yanga bado ni mtoto sana.
Yaani ukizungumzia swala la mpira, soka la hapa ndani au la nje kimataifa?
Yaani hapa ndani na nje.
Lakini tunaona si chini ya Messi mechi 4 amekugaragaza katika ligi kuu na kombe la Azam Federation Cup.
Ni kweli mtani kwangu mimi tukikutana waga tuna enjoy sana kwa sababu napenda kumwachia nafasi na yeye ajikute ni mtu katika watu.
Kwa hiyo unapenda kumwachia nafasi ili na yeye ajikute katika watu.
Kwa sababu Hapana, sio uwezo.
Sio kama ni uwezo?
Yanga hajafikia level hiyo bado. Ila sisi waga tunaangalia yule ni mtani wangu. Kwa hiyo kuna muda mwingine namwacha kwanza na yeye atambe. Ila kule siwezi kumwacha kule.
Wapi sasa?
Kimataifa siwezi kumwacha.
Kimataifa huwezi kumwacha.
Nitahakikisha mimi naenda kuliko yeye.
Kwa hiyo kwa nafasi hii Yanga, mchezo wa marudiano Club Africain dhidi ya Yanga, unaiona Yanga kurudisha daluga katika ardhi hii ya Tanzania? Hauioni Yanga kusonga mbele?
Hamna kwa kitu hicho bado. Kwa Yanga bado. Mimi naamini kabisa kwa Yanga bado.
Kwa hiyo kuna kitu inabidi Yanga ajifunze kwa Simba.
Ya, vitu vipo vingi sana.
Wewe unaishauri nini klabu ya Yanga na uongozi wake ujumla?
Mimi naishauri imuige kwanza Simba. Yeah, imuige kwanza Simba kwa sababu siku zote bwana mkubwa mkubwa tu. Kwa hiyo imuige kwanza Simba. Naye pia itaenda tu. Ila
lakini wanasema kwamba kuiga si dhambi.
Yeah.
Inabidi Yanga amwige Simba kwa sababu ya mafanikio ya Simba anayoyapata katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna rumors inayoendelea hivi sasa. Rais wa klabu Yanga African juzi kati hapa alizungumza kauli ya kusema kwamba baadhi ya mashabiki wanakuwa na hasira, wanakuwa na maumivu, wanakuwa na kauli ambazo zisizokuwa sahihi kwa upande mwingine. Na akazungumza kwamba wewe unakuwa na hasira, wewe unakuwa na majibu ya ovyo kwa sababu kuna wengine inawauma tofauti na wewe, tofauti na nyie wala miogo. Hii kauli imekuwa ni imeenda viral, yani watu wameweza kuidiscuss hii kauli na kuna baadhi ya mashabiki wa Young African kama vile wanamtetea. Binafsi wewe kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hii kauli angezungumza Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tuachana kauli hii aliyoizungumza Engineer Hersi, mfano angezungumza Mo, wewe binafsi ungeipokea vipi?
Mimi ningeipokea kutokana na yule ni kiongozi mkubwa. Kwa huyu alichozungumza yupo sahihi kwenye upande wake, lakini mashabiki lazima wa mind kutokana na nini? Kaongea vitu ambao havistahili kuongea katika masuala ya mpira. Lakini angezungumza mwenyewe Mohamed Mo Dewji, ningeona yuko sahihi kutokana kuna vitu vingi anavijua kuliko hata yeye. Umeona? Kwa hiyo sina.